Hii ya Trans Nzoia West Diocese. Nashukuru Mungu kwa sababu ametupa siku hii ya leo.
Alikuwa na kazi.
Nataka kuchukua nafasi hii kuwapongeza vijana wetu Samuel and Grace kwa sababu ya kujitahidi na kusimamia utakatifu mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tena nishukuru wazazi ambaye ni wazazi wa Samuel kwa kumlea, na kama wazazi hawangekuweko Samuel hangekuweko. Kwa hivyo tuna sababu za kushukuru. Shukuru wazazi wa Grace ni kwa sababu ya kulea Grace na kumwelekeza katika nyumba ya Mungu. Na kwa sababu siku ya leo ni siku ya harusi na tunaona masaa yetu yamepita kulingana na vile ilikuwa imesema, tutaenda tu kwa direct kwa kuwaunganisha ili baada ya hiyo tumalizie na tutakuwa tumemaliza kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuchukua nafasi hii natangaza habari ya harusi ya Samuel na Grace mahali hapa. Mtu yeyote miongoni mwenu akijua sababu au zuio la haki, watu hawa wasiungamanishwe katika harusi takatifu, lazima aseme. Hivyo ndivyo, na hii ndiyo mara sasa ya mwisho ya kutangaza harusi hii. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye kabla hatujaingia kwa mambo yoyote yale ana zuio ama ako na sababu zozote zile ya kusema Samuel na Grace wasiungamanishwe, na aseme sasa. So tunangoja kama kuna mtu ambaye ako na jambo la kusema, kama si jambo la kuzuia ama kusema harusi isiendelee. Kwa hivyo ni kumaanisha harusi tunayo. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi. Hey.
Basi sasa kumaanisha sasa hakuna mtu wa kutuzuia. Wapenzi, tumekusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele ya mkutano huu ili tuwaungamanishe mwanaume huu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ndiyo hali iliyo na heshima iliyoamuliwa na Mungu wakati watu walipokuwa hawana hatia, akitupa mfano wa kuungamanishwa kwa Kristo na kanisa lake. Hali hiyo takatifu Kristo aliiheshimu kwa kuwako yeye mwenyewe katika Kana ya Galilaya, na kwa ishara yake ya kwanza aliyoifanya huko. Tena hali hiyo imesifiwa na Paulo Mtakatifu kwa kuwa ina heshima na kwa watu wote. Kwa sababu hizo basi watu wasiingie bila kufikiri wala kwa haraka, kwa kusudi la kutimiza tamaa za mwili tu kama hayawani, ila waingie kwa heshima na kwa busara na kwa shauri na kwa makini na kwa kumcha Mungu, wakikumbuka vema sababu za ndoa kuamuliwa. Kwanza, sababu ya ndoa kuamuliwa kwanza, iliamuliwa ili watoto wasaliwe,
Amen.
wakalelewe katika kicho na mafundisho ya Mungu kwa sifa ya jina lake takatifu. Pili, iliamuliwa ili uasherati uepukwe, ili wote walioitwa na Mungu katika hali hii takatifu waoane na kudumu kuwa viungo vya mwili wa Kristo katika usafi wa maisha. Tatu, imeamuliwa kwa ajili ya kushirikiana na kusaidiana na kufarijiana kama iwapasavyo mtu na mkewe katika kufanikisha na katika shida. Katika hali hiyo takatifu watu hawa wamekuja waungamanishwe. Basi akiwepo mtu yeyote awezaye kuonyesha sababu wasiungamanishwe kwa halali, na aseme sasa, Au anyamaze kabisa? Kwa hivyo bado tunauliza tu kama kuna mtu ambaye ako na zuio ama ako na sababu za kufanya hawa wawili wasiungamanishwe, ana sababu, ako na sababu anaseme sasa, au anyamaze kabisa. Na ninaona siri kama hakuna mtu, hakuna mtu anyamaze mpaka Yesu arudi.
Amen. Makofi. Hey.
Sasa nasikia nataka Grace na Samuel wanisikize vizuri. Na kuonyeni na kukutakeni nyinyi wawili kama mtakavyojibu siku ya kutisha na ya hukumu, siri za mioyo yenu yote zitakapokuwa wazi, mmojawapo wenu akijua zuio lolote na kuwazuia msiungamanishwe kwa halali katika ndoa, aseme sasa, kwani hujua hakika ya kwamba wote walioungamanishwa, walioungana kwa jinsi isivyoamriwa kwa neno la Mungu, hawaungamanishwi na Mungu, wala ndoa yao si halali. Yaani ni kumaanisha nini? Yaani hapa ni kusema kama wewe Samuel umeona sasa kama vile tumesonga, umeona sasa, ninaona hapa mimi hapana, mimi naona hata nipatie hapo. Hapo ndio tumesema kama unajua Samuel, uko tayari kuendelea ama tuachie hapo?
Niko tayari kuendelea.
Tuendelee.
Makofi. Yes.
Sasa tupewe naye Grace, apewe Grace. Uko tayari tuendelee ama tusiendelee?
Acha tusikie. Bas, makofi.
Basi sasa kwa hivyo sasa kama ni hivyo basi ulisikize vizuri. Samuel, utamtoa mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, na unisikize vizuri, usikize vizuri Samuel. Samuel, utamtoa mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtii, utamtia moyo, utamheshimu, utamtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Ukiacha wengine wote, utakaa na huyu peke yake tu, maadamu mnaishi wote wawili.
Hivyo ndivyo nitakavyofanya, maana Bwana atanisaidia.
Makofi mazuri.
Basi Grace, na mtu asikizange maneno haya. Grace, utamtoa mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utamtii, utamtumikia, utampenda, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Na ukiacha wengine wote, utakaa na huyu peke yake tu, maadamu mnaishi wote wawili.
Ndiyo, na Bwana atusaidie maisha yetu yote.
Makofi mazuri.
Basi sasa ni kumaanisha mambo hii ni kutii, kupenda, kuacha, hizo zote ziko.
Kuacha.
So leo ningetaka Samuel, tukiendelea tu, hata hiyo simu yako, kila mtu achukue simu yake. Sasa kama ni kuacha, kudelete majina yote ya wale watu ya zamani, si ndivyo?
Kabisa.
Si kuacha ni kudelete.
Kabisa.
Sasa ni kumaanisha utawacha watu yote, hakuna mtu atasikia maneno hiyo yote. Na tena kwa sababu leo watu lazima wajue umeenda, ni vizuri Hata wao nawe wafute, waondoe kwa simu zenu, si ndivyo? Sasa tu kama nafasi ya pili, ni nani atamtoa mwanamke huyu aolewe na mwanamume huyu? Wale watatoa msichana huyu, watatoa Grace, wazazi wa Grace,
Wazazi,
na wazazi wa Samuel wasimame. Wazazi wa Grace simameni.
pigieni wazazi wa Grace makofi.
Wazazi wa Samuel.
Wazazi wa Samuel makofi.
Sasa tutafanya hivi. Sasa watu watatoka kwa mama Baba Grace na Baba Grace, utashika msichana yenu kumletea hapa. Naye mama ya Samuel utamshika mkono kulete hapa kwa church.
Samuel.
Na watu waende pole pole tu, pole
Haya, siku ni yenu.
pole pole tu, kujeni, kujeni.
Haya ndio hao. Haya, haya, haya ndio hao sasa. Grace analetwa. Ndio hao. Wapianeni kwa askofu.
Leteni na mkono wote wawili. Leteni wote, wekelee mkono.
Ndio hao sasa.
Sasa hiyo imekuwa ni familia moja. Kuanzia leo sasa hii ni familia.
Moja.
Tutaombea familia hii.
Ehe.
Wazazi wa Grace ni wazazi wa Samuel.
Amen.
Wazazi wa Samuel ni wazazi wa Grace.
Sure.
So sasa kama baba Grace hakuwa na kijana, amepata kijana. Na kama hakuna kijana, ameongeza kijana.
Amen. Kijana
Kama mama Samuel alikuwa hana msichana, amepata nini? Na kama hapo naye si ameongeza.
mrembo.
Tuombe. Baba Mungu wetu, naombea familia hii ambaye Mungu umeasisha siku ya leo.
Yes. Amen.
Naomba neema zako zikawe juu yao.
Oh yes.
Naomba upendo huu Mungu umeuleta katika nyumba yako.
Amen.
Jehova Mungu, wamekuja ili Mungu watoto wao waungamanishwe.
Oh yes.
Na Jehova, kwa sababu ni wewe mwenye ndoa, Jehova, ninaombea familia hii uwaunganishe mfalme.
Amina. Amina.
Mahali panahitaji mashauri, wanawapa washauri.
Amen.
Mahali panahitaji kukanywa, Bwana Mungu, wazazi hawa wanawakanya, ili maisha ya watoto hawa na maisha ya wale ambayo wanaoana siku ya leo yawe na baraka nyingi.
Yes. Oh yes. Amina. Oh yes.
Na kama neno lako linavyosema, naye jamii Bwana itapanuka na itaendelea katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Oh yes. Amen.
Uinuliwe na utukuke, kwa maana wewe ni Mungu.
Yes.
Kwa jina la Kristo Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Amen. Makofi.
Sasa wazazi mtasalimiana.
Yes, hande hagapo, shike shikapo. Ndio hiyo.
Wapi shangwe na vigelegele?
Yes.
Sawa sawa. Sasa Mungu ni mwema kwa sababu mmefanya kazi nzuri, mmetulelea watoto. Ni kile kitu ningesema, naomba tu baba sema neno kwa hii familia.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshukuru ni kwa sababu ya siku ya leo, ni kwa sababu ni siku ambayo Mungu ameweza kuitenda, ni kwa sababu ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bishop amezungumza jambo ambalo ni kubwa sana, ambalo lilikuwa kwa moyo wangu, ni kwa sababu nimekuwa na kijana, nilikuwa na msichana, nimekuwa na kijana, sasa niko na watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nimeshukuru na nisema ya kwamba wabarikiwe. Kile ambacho ningependa kusema, Ni ya kwamba ninajua maisha ni mlima, mteremko na bonde. Ni ya kwamba hiyo yote, unajua saa hizi wakati ambapo tunapokutana ni vizuri, lakini maisha ikifika pale, kuna mahali inafikaga inakuwa mlima. Najua hawa watoto yangu ni watoto ambao wamewahi kuendesha baiskeli siku moja, na baiskeli ikiwa kwa mteremko, hata mtu anasikia kupiga pinjo, lakini ikienda kwa level tena anaanza kusikia hapana. Ikifika kwa mlima anasikia kutupa hiyo baiskeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha vijana yangu hivyo ndivyo ilivyo. Ni kwa hivyo ninataka kuwashauri hivi ya kwamba ile jambo ambalo ni nzuri ni kuweza kuelewana, kila mtu asome mwingine na ajue huyu anapenda namna gani na huyu mwingine anapenda namna gani, kwa sababu msipojua hiyo, huyu anapenda hivi na mimi na huyu anapenda hivi, maisha itakuwa ni magumu. Lakini kama mtaweza kukubali ya kwamba usome mwenzako vile alivyo na vile anataka, mtaishi vizuri. Jambo la mwisho ni ya kwamba muishi katika neno la Mungu. Nashukuru kwa sababu msichana nimemlea katika neno la Mungu na najua kijana amelelewa katika neno la Mungu. Kile ningewashauri ni ya kwamba neno la Mungu lisitoke katika maisha yenu, na likitoka katika maisha yenu, mambo.
Makofi.
Mungu awabariki na neema za Mungu ziwe pamoja nanyi.
Thank you.
Asante.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Namshukuru Mungu ni kwa sababu ya umbali ambao ametoa vijana wetu. Hakika inagharimu mkono wa Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Lile ambalo nitakalolisema ni kwamba mpendane nyinyi kwa ninyi. Mtu yeyote asikuje akawatenganisha. Jina la Bwana litukuzwe. Samuel, mtu akikwambia Grace amefanya hivi ama Grace ukiambiwa Samuel amefanya hivi, kwanza kaa chini uangalie ama ni ukweli ama ni uongo. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana watu wengi huwa wanavunja ndoa ni kwa sababu ya masikio kutoka nje. Funga masikio yako na Mungu atawabariki.
Makofi mazuri kwa wazazi.
Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo rĩngĩ.
Bwana asifiwe.
Rũcinĩ rwerũ nĩ honokete, ndiguĩte gũtithia ona kana gũcoka na thutha.
Asubuhi ya leo nimeokoka, sijapungukiwa na sitarudi nyuma.
Nĩ Ngai wakwa ndagoca rĩtĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũnginyĩrĩria mathaa maya,
Ni Mungu na msifu siku ya leo kwa sababu ya kunipa muda huu.
nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ ngũkomete ngerigwo.
Kuna wakati nilikuwa nimelala, sikuwa najisikia,
Nĩkĩo ndĩragoca Ngai ihinda rĩrĩ nĩ tondũ nĩanginyithĩirie mahinda maya.
ndiposa namshukuru Mungu, maana Mungu amenitimizia siku ya leo.
Ngacoka ho rĩngĩ
Tena narudi hapo tena, nashukuru Mungu sana.
ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ ndĩrarĩ na kahĩĩ kamwe
Nilikuwa na kijana mmoja aki amenipea kisichana.
na rĩu nĩahe kairĩtu. Rĩu ngagoca rĩtwa rĩa Ngai na ngamũgoca mũno itarĩ na itherũ, ngona wĩra ũrĩa ndutĩte ti wa tũhũ, nĩ tondũ nĩ hoyagĩra mwana ũyũ wakwa mũno ne bũrũri ũyũ,
Nashukuru Mungu na sina jokes. Nikaona ile kazi nimefanya si ya bure. Naombeanga mtoto akiwa nchi hii,
nĩ tondũ oimire itũũra rĩa Nyandarũa agĩũka gũkũ,
alitoka Nyandarua kwa kina Metho,
na rĩu nĩ ndona nĩ arutĩte wĩra mwega,
na wamefanya kazi mzuri, kazi ambayo si aibu.
wĩra ũtarĩ wa gĩconoko. Nĩkĩo ndĩkũgoca rĩtwa rĩa Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na ngamwambararia mũno, na rĩu nĩngũthiĩ na mbere na kũmũhoera nĩgetha mũikaranie na thayũ.
Namshukuru Mungu siku ya leo na kumuinua. Nitazidi kumwombea ili mkae pamoja na amani.
Asanti.
Asanteni sana kwa baraka. Makofi.
Sawa sawa sawa. Imekuwa sawa sawa. Sasa wazazi mketi. Mketi mniwachie hao watu sasa.
Yes.
Right. Basi sasa basi. Sasa nataka unajua kuna mzee, kuna watu kijana mmoja alifanywa maneno. Siku moja akataka msichana akamletea usiku. Kumbe aliletewa yule si yeye. So sasa labda kunaweza kufanyika hivi. Hiyo familia ya akina Labani, si unajua spirit bado inaweza fanya kazi.
Kabisa.
So sasa ningetaka tu hivi tufanye hivi Samuel. Fungua unajua unamwonea kwa sasa ndio unamwonea view sasa.
Habari.
Toa yeye. Fungua yeye kuambia
Ndiyo hiyo. Haya. We.
Yeye ama si yeye?
Yeye.
Yeye. Basi, ati anasema ni yeye.
Yeah.
Nimemwona vizuri.
Umemwona vizuri? Sawa basi, sawa. Kama ni yeye basi. Muulize maswali. Kama ni yeye. Sasa utafanya nini? Utakuja kujani sasa hapa. Utasema hivi. Utasema hivi Samuel. Mimi Samuel na kutoa wewe Grace kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi
Mimi Samuel nakutoa wewe Grace kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende na kukutunza mpaka kufa,
na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende na kukutunza mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
kwa amri takatifu ya Mungu.
Kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Kwa hiyo
Makofi.
Sikiza, sikiza Samuel, umesema hivi. Kuna maneno hapo umesema. Najua naye nasakuwa na kusomea tunasema unasema. Unajua nasema nini? Utampenda wakati wa mazuri na mabaya. Tunaelewana? Wakati wa utajiri, si tunasikia baiskeli inafika kwa mlima. Hata ukifika kwa mlima, hapana lazima baiskeli. Sukuma, sukuma, sukuma mpaka ifike pahali utakafanya nini?
Mpaka ifike. Naenda.
Utakaa, utakalia, uteremke. Kwa hivyo umesema mwisho unasema ni kwa hivyo kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu. Basi pea Grace. Grace utasema mimi Grace na kutoa wewe Samuel kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hii
Mimi Grace na kutoa wewe Samuel kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hii na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende, kutunza mpaka
na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende na kukutunza mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
kwa amri takatifu ya Mungu.
Kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Makofi, tupige makofi.
Makofi mazuri.
Sasa tunataka kama kuna kitu, kuna pete ya kuonyesha. Unajua pete ni ya kuonyesha upendo, ya kuonyesha sasa hivyo ndivyo maisha yenu itakuwa. Ni kitu ya kuweka seal, kitu ya kuweka, ni kitu ya kuweka muhuri. Ati hivyo tumesema itakuwa hivyo. Kuna pete? Basi mlete. Tuletee pete.
Ndio hiyo. Ehe. DJ wimbo bwana.
See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done?
Ehe.
What we waited for has come to pass.
Imetoka mbali sana.
Can you see what the Lord has done?
Ndio hiyo.
When you walk into that property, can you see what the Lord has?
Ehe.
When that healing happens, what we've been praying for, He has brought to pass.
Haya.
See what the Lord has done.
Ehe. Ndio hiyo, makofi. Makofi. Wakipokea pete. Hiyo hiyo. Wameipokea pamoja. Wanaikabidhi askofu. Wanaifungua.
Kila mtu achukue. Ndio hiyo.
What we waited for has come to pass.
Endelea DJ. Wewe DJ. Kwani ni Gen Z?
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu wote, kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Eh, haya. Aha. Ndio hiyo. Eh. Hebu kazime kidogo tu.
Sawa sawa sawa. Sasa Samuel atachukua mkono wa kushoto. Grace, unakuja karibu.
Sasa tazama.
Sasa.
Najua sababu ni mrefu sana.
Nitasema hivi. Kwa pete hii
Kwa pete hii
na kuoa ewe Grace, kwa mwili wangu na kuheshimu, kwa mali yangu yote ya duniani
na kuoa ewe Grace, kwa mwili wangu na kuheshimu, kwa mali yangu yote ya duniani
na kushirikisha, katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu.
na kushirikisha, katika jina la Baba na Mwana.
Makofi. Yes. Yes. Wow.
Grace, kwa pete hii naolewa nawe Samuel, kwa mwili wangu na kuheshimu,
Kwa pete hii naolewa nawe, kwa mwili wangu na kuheshimu,
mali yangu yote ya duniani na kushirikisha,
mali yangu yote ya duniani na kushiriki, katika jina la Baba na Mwana.
katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samuel, kabla hatujawaombea ni vizuri hata umwambie, ueleze sababu, usifanye hivi, mwambie yale ya kutoka kwako, sio ile ya kutafuniwa, ya kusomewa. Sasa ile imetoka kwa moyo. Mwambie yenyewe, mwambie nakupenda, mwambie hivyo, ploti yangu iko kule Kinale yako, kila kitu hivyo. Sasa uko tayari?
Yeah.
Uko tayari? Sawa. Basi namwangalia kwa macho.
Msikilize.
Wewe Grace, kutoka ndani ya moyo wangu nitakupenda hadi tutakapotoka katika ulimwengu huu.
Sikizeni.
Sitakusaliti na sitakucheza kwa maisha yako. Na yeyote ambaye alikuwa kando na mimi ninamweka kando kwa sababu yako.
Rudia tena. Wacha rudia hapo tena.
Yeyote ambaye alikuwa kando yangu, ikia Bwana ambaye ninaabudu katika jina la Yesu.
Makofi.
Sawa, sasa tuko kwa Grace. Tuko kwa Grace. Pole pole pole. Tulie.
Haya.
Sikizeni, si wewe unasema, ni Grace anasema.
Leo hii nakuchukua Samuel Kuria Njenga kama mume wangu wa maisha. Nitakupenda siku zote, wakati wa raha, wakati wa shida, wakati wa ugonjwa, nitakuwa pamoja nawe hadi kifo kitutenganishe.
Ehe.
Na Mungu akubariki.
Makofi. Wow. Hey. Yeah. Hey. Aya.
Nataka tuwaombee sasa. Nataka tuwaombee.
Yes.
Hiyo ndio mzuri.
Wachungaji kujeni, wachungaji kujeni, wachungaji kujeni. Lazima tumweke mikononi mwa Bwana,
Kujeni nyuma. Songa nyuma.
tuzunguke yeye.
Songa. Songa kabisa.
Nataka tuseme neno, semeni neno juu ya kijana huyu na huyu mke wake. Hii familia Bwana aiunganishe, Bwana aisimamishe, tena baraka juu ya maisha yao. Bwana kuanzia sasa afungue milango, Bwana wasogeze, Bwana apeleke wao mbali, Bwana watie nguvu, Bwana asimame pamoja na wao. Mungu Jehova tilibazika na babuka, wewe ni Mungu mkuu na mwenye nguvu na uweza na nguvu na mamlaka. Utukufu wako Bwana ni wa milele, neema zako ni za ajabu. Kuna mwingine kama wewe, kuna mwingine kama wewe, kuna mwingine kama wewe. Utukufu wote ni wako, neema zote ni zako, katika jina la Yesu Kristo. Inuliwe na utukuke, inuliwe na utukuke. Kuna mwingine? Oh Jehova, wewe ni Mungu, wewe ni nabii, utukuke na uhimidiwe kwa sababu wewe ni Mungu. We thank you and we glorify your mighty name. Thank you, my Father. Baba Mungu wetu, hawa wapendwa ambaye Mungu umewaunganisha siku ya leo, ninawaweka mikononi mwako. Najua Mungu umewatoa jamii hii na ile jamii ingine, na kuna mapepo hufuata wale ambaye wameoana. Jehova Mungu, mchana huu wa leo ninatangaza wapendwa hawa huru sasa, hawatafuatwa na mapepo ya pande zozote zile.
Hallelujah. Oh yes.
Kama kuna maneno yaliyonenwa na wale ambayo waliondoka, kama kuna sauti zinanena juu ya wale ambayo wameoana, kuanzia siku ya leo hawa wako huru sasa.
Yes. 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 Hallelujah. Ndio Bwana. Oh, in the name of Jesus.
Ninawafunika na damu yako, ninawazingira na uwepo wako, ninatangaza amani, ninatangaza ushindi, ninatangaza kuendelea katika jina la Yesu.
Hallelujah. Yes. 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 The name of Jesus.
Baba Mungu, ninawaombea, uwabariki mfalme, nabariki uzao wa tumbo zao.
Hallelujah. Oh yes.
Bwana wape uzao, Bwana wape mali, Bwana wape kubarikishwa katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Hallelujah. Oh yes. Thank you, Lord.
Kuna huduma Mungu hiyo ndani ya wapendwa hawa.
Yes, Jesus. Hallelujah.
Jehova, naomba Bwana ukaikuze, kwa sababu saa hii wako wawili.
Oh yes. Ndio Mfalme.
Jehova Bwana, ikasonga ikaendelea mfalme, ikaweza kunawiri na ikaweza kufanya kazi kama vile Bwana upendavyo.
Ndio. Hallelujah. Oh yes. Yes, Lord. Amina.
Inuliwe na utukuke, kwa maana wewe ni Mungu.
Yes.
Kwa jina la Kristo Yesu tunaomba na kuamini.
Amina. Amen.
Amen, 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 amen.
Thank you, Lord.
Simame, simame. Sasa nadhani kuna Biblia mahali nasema kwenye kitabu cha Mathayo ati wale ambaye wameunganishwa usionekane mtu ambaye atakayefanya nini.
Uh-huh. Mm. Uh-huh. Oh.
Kwa hivyo sasa mimi nawaunganisha sasa kama vile neno la Mungu linasema, nawaunganisha katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Uh-huh. Uh-huh. Mtakatifu. Makofi.
Sasa kuna kitu Samuel amesema ati wale walikuwa wanamesea yeye mate, ati awaambie bye bye.
Bye bye.
Unaniachia hadi time bana.
Sasa nataka tufanye hivi, sijatoka
Tokeni hapa sasa.
Unajua hii nayo tu ni ya kuitisha tu, si ya kuitisha.
fungua njia,
Tokeni hapa.
Ni ya kuona tu.
fungua njia, mwende mkiwaambia kwa heri, kwa heri, Wale ukiwaambia sasa tumewachana, mtu ni wa mwenyewe.
Unapiga ka picha? Okay. Picha tu I record, piga tu picha.
Hivyo hivyo, wekewe hiyo, wekewe wimbo hiyo hiyo hajakuwepo.
Weka switi switi.
Unajua yangu ni ya live. Sawa.
Na mweke maringo.
Songa, songa, songa.
Haleluya. Waambie baba. Aha. Yaani. Haya. Ndio hao. Wameambia watu see you. Wewe. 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 Ni Mungiki.
Hauna
Okay, DJ, DJ, DJ. We.
Sasa kama wamekosa wa kufungua, kwa hivyo sasa mimi naotoa tu na kusionekane mwingine atawatenganisha katika jina la
Yes.
Makofi.
Sasa nataka tutatengenezewa mahali. Nataka hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo, siku ya leo ambaye ni tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, nataka kuwaletea kwa sababu ya kwa niaba ya kwa mamlaka ambayo nimepewa na serikali ya Kenya na mamlaka ambayo nimepewa na kanisa letu la AIPCK, nataka niwaletee Mr.
Yes. Yes.
and Mrs. Samuel Njenga.
Makofi. Hey.
Yes.
Wanapendeza.
Yes.
Yes.
Hug the huggable. Hiyo hiyo.
Ah, makofi kwa Yesu.
Hiyo hiyo. Yes.
Ndio hawa sasa.
Amen.
Sana, lete sana, lete sana.
Ah. Ah.
Mchele ndio yetu peke yake.
Ah.
Mchele ndio wetu.
Mtu ndio mwenyewe.
Kweli yenyewe.
Ndio wenyewe.
Nataka tuwekewe nini hapa? Nataka tusimame tuende pande ile tusaini. Tuwape certificate.
Sasa ndio wanataka kupewa title deed yao.
Yes.
Waende kiti kingine.
Kiketi kingine. Wimbo.
Yote yawezekana kwa imani.
Hiyo sasa Bwana Samuel anaweka signature ndio hiyo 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 hiyo.
Ah, makofi kwa Yesu.
Makofi. Haya. Anaweka ya pili. Wow.
Ah,
Wewe. Ya tatu. Hiyo hiyo.
wow.
Makofi. Huyo naye ni Grace. Ndiye anaweka ndio hiyo. Wow, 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 wow.
Ah, makofi kwa Yesu.
Makofi mazuri. Anaweka ya pili. Makofi. Ya tatu. Makofi. Thank you, thank you. Wasimamizi wao. Huyo atakaa kama Uhuru na pepaga yake. Ndio hiyo. Wa. Ndio hiyo. Ai, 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 ai. Hey, makofi mazuri. Ya pili msimamizi ndio huyo anaweka.
Yes.
Tunamsifu Mungu, anatulinda kila siku. Upendo wake umetuzunguka siku zote. Haleluya.
Haya. Ndio askofu anaweka. Haya. Ndio hiyo, makofi mazuri. Ndio anaweka ya mwisho. Yes, makofi. Ehe, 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 ehe. Haya.
Upendo wa Yesu.
Ndio sasa nataka kukabidhiwa cheti yao. Mwenye kamera chukua vizuri. Angalieni imechukuliwa na kamera vizuri. Angalieni pande hii. Hapana, yes. Sawa tu. Ndio sasa wanakabidhiwa cheti yao.
Hiyo ni stakabadhi.
Ehe. Makofi mazuri. Sasa wacha tuone anaweza weka title deed wapi.
Yes.
Sasa ni wakati bibi harusi anachukua cheti chao na kujiandaa ili aweke mahali ambapo ni salama.
Ehe.
Acha tumuone vile ambavyo watakuwa wanaangalia vitu za zamani katika familia yao na kuziweka na kuziweka. Anaikunja certificate yake vizuri sana.
Anaikuja vizuri sana na hiyo anaikuja vizuri. Kuja vizuri kwa makini sana. Anaikuja kwa makini sana. Anatafuta mfuko wa ndani mahali ambapo ni mahali salama na anaiweka ndani. Wapi makofi yake? Anajua mahali ambapo zinastahili kuwekwa. Makofi mazuri kwa hiyo yetu ya harusi siku ya leo. Asante. Na anafungia mali yao vizuri. Anaifungia mali yao vizuri. Anafunga, anaiweka mahali salama. Sasa wako sawa, kila kitu imefanyika, wako sawa, wako na cheti. Sasa tuwatafutie mahali ambapo watakaa chini kwa pamoja. Kwa pamoja sasa mambo imebadilika, sasa ni wawili kwa wawili. Mambo imebadilika sasa ni wawili kwa wawili. Pole, waende polepole, wachukue kiti chao mahali ambapo wameandaliwa wakae. Na Bwana ni mwaminifu sana. Wapi makofi ya hawa bibi na bwana harusi? Tuwashangilie, tuwashangilie, tuwashangilie. Tuwashangilie, wameenda vizuri na ni watu ambaye walikuwa wamejipanga, wako sawa sawa.
Toka hivi. Toka hivi. Kuja huku. Toka kabisa.
Sawa. Si tumeenda vizuri? Wapi makofi ya askofu? Shangilia askofu mazuri. Mpe askofu makofi mazuri kwa sababu ya kutoa dhabihu nzuri. Na ameenda kwa haraka sana. Kwa hivyo Bishop, asante sana kwa sababu ya vile ambavyo umetuendesha, na tunataka tuingie katika kipindi kingine. Unajua tunaamini ya kwamba dhabihu ambayo tumeitoa, dhabihu ambayo tumeifanya imekubaliwa na nani? Na hiyo familia kuanzia leo hata mbinguni imejulikana hiyo ni familia ambayo imefanya nini? Imekubalika. Ama namna gani? Siko sawa? Kwa hivyo nataka urudi kwa mfuko wako, tukubaliane na hiyo dhabihu ambayo Bishop ameifanya kwa njia ya sadaka. Tumekubaliana hivyo. Kwa hivyo nataka urudi kwa mfuko wako, ulete sadaka ili tukubaliane na hiyo dhabihu ambaye Bishop ameifanya, tuiweke muhuri. Tukitoka hapo, tukimaliza hivyo, alafu tuingie katika kipindi kingine cha kusikia neno na itakuwa vizuri sana. Tutaenda kwa haraka sababu ya muda ambao umetukimbisha, na najua kama mambo yote yataenda sawa sawa. Kwa hivyo nataka niletewe namba ya simu ambaye tutaweka sadaka zetu, wale ambao wanatumia mitambo, wale ambao hawatembeagi na cash, tutatoa namba za simu, alafu wale ambao wako na cash tutawekewa wimbo na praise, praise, praise. Kuna wimbo tulisema oh niguo ndĩinaga ĩinĩra mũno aya aya ũrĩa ũnyenda mũno. Haya, nataka umeweka sadaka yako. Basi, umeweka sadaka yako. Kama umechukua sadaka yako simama. Kama umeshachukua sadaka yako, namba ya simu sijapewa. Wapi namba ya simu tafadhali? Wale ambao wanashughulika na mitambo, wanipe namba ya simu. Ama nitangaze yangu. Wapi namba ya simu tafadhali? Sawa. Thank you. Unaweka kwa hii namba. Enda kwa send money. Unafinya 0722 68 94 85. 5. 0722 68 94 85. Siko sawa?
Peter Njoroge.
Haya, nitaandika Peter Njoroge. Peter Gitau. Tunakubaliana na hiyo dhabihu ambayo imetolewa na Bishop. Weka sadaka yako hapo na wako na cash ulete, alafu tuingie unipeleke ya mlima, si ndio? Haya, twende tusimame. Simama, simama. Ukileta sadaka yako simama, simama. Sadaka yako. Haya. Na upige tu kwa hiyo. Weka sadaka yako, weka sadaka yako hapo. Wapi makofi tafadhali? Haya ya ya, njaine ciaku Ngai ikoca mũthamaki ũrĩa mama wĩkĩte awĩka makũgega ayaya igongona rĩrĩ ngũruta ĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe Nataka tuchukue sadaka hizi ziombewe katika madhabahu, tukubaliane na hiyo sadaka na itakuwa vizuri sana. Kwa hivyo.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri. Pigieni Mr. and Mrs. Samuel Njenga makofi. Haleluya. Sasa tunaenda vizuri. Wakati ningetaka tupate wanenaji wawili watatu kwa njia fupi sana. Si ni kweli? Maana hao vijana sasa wamekuwa kijana, I mean mzee na mama. Praise God. Ili waweze kupata nafasi nzuri tusherehekee pamoja na wao katika jina la Yesu. So ningetaka tukaribishwe tena mahali hapa na mother wa huku. Dakika moja tu, moja tu. Uwaambie hai. Mother wa hapa tunaheshimu hii makao. Pigeni makofi. Neno moja tu, karibuni. Patie microphone. Kaukamero.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana inuliwe.
Amen.
Bwana inuliwe Bwana.
Amen.
Nasimama mbele yenu na mbele ya Mungu nikishuhudia siku ya leo Mungu ametenda. Mungu ametenda. Mimi na furaha yenye hakuna kipimo juu ya kupata msichana ya kuchotea mimi maji.
Amen.
Hiyo tu furaha yangu ni hiyo.
Abash.
Wageni wenye walikuwa nafika hapa, Mungu hasa ambariki. Hii ni siku ngeni nimeona siku ya leo.
Amen.
Mbarikiwe na Bwana.
Amen.
Kwa majina ni Grace Kambo. Nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen. Makofi kwa mama wetu. Si hata nyinyi mkimuona hivi ako na furaha. Mungu akubariki sana. Chairman wa hapa. Chairman. 1 minute. Makofi kwa chairman.
Wenye boma. Makofi. Thank you.
Bwana apewe sifa kanisa.
Amina.
Pande ya madhabahu tukiongozwa na bishop wetu Peter Njoroge, wageni waheshimiwa Grace na Sam na wale wote ambao mmetuambia, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana ainuliwe.
Amina.
Siku ya leo ni furaha nyingi zaidi, ni kwa sababu tumeongezeka. Ila Bwana apewe sifa. Unajua kuna kitu mzuri kama kuongezeka ama kuzaliwa mtu ambaye hamkuwa na yeye. Kwa hivyo kanisa letu la Moi's Bridge ni furaha nyingi zaidi kuwa na mgeni wetu Grace na kukaribisha mahali hapa kwa sababu ya kutuheshimisha siku ya leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Zaidi ni kushukuru sana wote ambao wameweza kutusupport tukaweza kufika mahali tumefika. Najua kwamba ni mlima na si kawaida. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kwa neema ya Mungu tumefika mahali hapa na hakika tumeona ukuu wa Bwana, tumeona matendo mema ya Mungu wetu kututendea siku ya leo. Najua kwamba tangu mwezi ianze AIPCK haijawahi kuwa na harusi. Na nashukuru Mungu wetu kwa sababu Sam ameanza kuwa kielelezo.
Ndio ile.
Ile vijana ambao wako nyuma yake najua kwamba watakuwa na njia mzuri.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Makofi.
Zaidi nashukuru wazazi wa Sam na wa Grace, ni kwa sababu ya kukubali au vijana wakuwe pamoja. Najua kwamba si kawaida kupata msichana, umepea msichana yako na kijana mkatupea mahali hapa, najua kwamba ni Mungu ametenda.
Amina.
Mimi jambo ambalo ningetaka kusema, tumekaa na Sammy mahali hapa kwa kanisa, tumemlea vizuri na hakika nimeona hajatuaibisha. Tumpige makofi.
Makofi. Yes.
Wasichana wengi wanakuja wanatoweka, alafu wanakuja baadaye. Lakini Sammy ameenda kwa mwanga ili vijana wengine wakaweza kufuata nyayo zake.
Ndio.
Najua kwa Mungu watu atatenda na wataongoza, atabariki ndoa yao kuanzia sana kuendelea.
Amen. Amina.
Tubarikiwe na Mungu wetu.
Makofi mazuri kwa chairman.
Na Mungu akirudi wote penye ametoka, salamu za Mungu wetu. Na kama uko na shida ya kwenda mahali kusaidia, tuko mahali hapa. Watu wa salamu hapa nyuma ya kanisa na wachungaji, tutaenda pale nyuma ya hema zile zimewekwa hapo, kuna mahali pa kusimama mahali pale. Tubarikiwe na Mungu wetu.
Amen. Makofi mazuri kwa kiongozi wetu. Mungu akubariki sana. Mungu akatubariki sana. Sasa ningetaka kuchukua nafasi hii. Chairman wa parish alikuwa na apology, hayuko. Lakini ningetaka Eroda aseme neno moja tu. Makofi kwa Eroda. Makofi mazuri. Neno moja tu. Ni mbio juu ya masaa. Huyo ndiye Eroda wetu wa parish hii. Mungu akubariki sana.
Okay, upande wa madhabahu yetu ya AIPCK kiongozwa na askofu wetu Peter Njoroge, wachungaji wetu wote, wageni wetu waheshimiwa, Mr. and Mrs.
Samuel Njenga.
Njenga. Bwana asifiwe. Karibu kwa uzee, kwa wazee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wageni wetu na kanisa letu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa ishara ya mkono, Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Stephen Kariuki, natoka Matunda. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii nzuri ambayo alituandalia kijana wetu na mke wake kwa sababu ya familia ambayo wameanzisha siku ya leo. Kama vile chairperson amesema hapa, nami nataka kuunga mkono ya kwamba si kawaida kijana kulelewa kanisani, msichana kulelewa vizuri, na wakapatana wakaanza familia. Hiyo familia lazima Mungu aibariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na askofu amesema sababu ya sema tupatie sababu tatu yofanya nini? Kijana na wasichana kuoana ili wazuie mambo kadha kwa kadha. Si kweli?
Amen.
So Sammy na Grace wameondokea hiyo. Simbarikiwe sana.
Amen.
Karibuni sana.
Makofi mazuri kwa dada wetu. Makofi mazuri jameni. Haleluya. Ili vijana wasisikie wameachwa bure. Haleluya. Kuna kiongozi ambao walikuwa wanafanya kazi na Sammy. Sammy akiwa chini yake anaitwa Bwana Wafu. Makofi Wafu. Wafu. Makofi. Huyo ndio kiongozi. Waambie kitu.
Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amekuwa mtetezi katika hii maisha yangu. Nipashe tumefanya kazi na yeye, akuwa mdogo yangu. Amen. Amen.
Amen.
Si ameenda.
Aha.
Amen. Si amevuka ngazi ama hajavuka? Si amevuka.
Amevuka.
Si mumeona? Unajua watu wanasema hata kama ameenda, hata mimi si nitakuja hapa niseme nimeenda.
Kabisa.
Amen. Iko shida kweli? Unajua bwana, mnasema toa jambo, toa jambo. Mimi nitatoa jambo, haina shida. Hiyo tu ndio kitu yenye mnataka. Hata nikisema labda tunaanza kesho yangu, sitakuwa ni sawa.
Kabisa.
Shida iko wapi? Amen. Si mtasimama na mimi nikisema.
Kabisa.
Amen. Sasa mimi sioni shida. Nipashe na madam na waishia all the best.
Hallelujah.
Amen. Bwana awabariki. Nipashe tumefanya kazi na yeye, sijawahi kukosana na yeye. Amekuwa mdogo yangu, hata venye unamuona hivi ni mkubwa, si ati upande mwingine ni mkubwa, usione sasa ni mdogo. Amen. Na Bwana awabariki, nisiongee sana.
Mungu akubariki sana. Nataka kupatia mama. Praise God. Kuna pia watu walikuwa wanaenda, zilikuwa zinaitwa relay. Si mnazijua? Ilikuwa ya nini? Ya kamu? Praise God. Sasa namtabiria kuna mtu ameachiwa kamuti hapa. Katika jina la Yesu. In Jesus name. Ningetaka kumwalika mother wetu wa branch na pia ndiye mother wetu wa parish. Mama wetu, karibu sana. Utusalimie. Oh, makofi mazuri. Karibu hapa, karibu hapa. Dakika moja, Mungu atakubariki. Patie huyu mtu mkubwa sana, patie njia haraka. Yeah. Makofi mazuri mpaka afike hapa. God bless you. Ina. Ah. Yeah. Yani. Aya.
Mimi niseme nini? Bwana atukuzwe, Bwana ainuliwe.
Amen. Amen.
Kwangu ni furaha tu. Kwa sababu namsalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Asante, asante, asante.
Asante.
Mungu akubariki. Wapi mama?
Ndio ule.
Mama, ulitupea kijana sijui sasa hivi miaka 10. Bwana amani akubariki.
Amen.
Lakini si umeona hatujakuaibisha, tulishika yeye na mikono yote. Bwana atukuzwe. Kwangu naitwa Magdalene Njeri Mwaniki, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Nina furaha kubwa, mimi hata sina la kusema. Kijana, nashukuru Mungu kwa sababu hili jambo vile lilitokea, nilisema nataka keki.
Amen.
Bwana atukuzwe. Na si ndio hii? Sasa mimi niseme nini?
Ndio hii.
Si umeona nimezeeka.
Tukule keki.
Nimepata mjukuu. Huyu si mtoto yangu, ni mjukuu wangu.
Amen.
Nimepata wa kunisaidia. Mtakuwa mkisaidia shosho.
Shush.
Mimi ni furaha. Ni furaha. Sana. Hapana.
Kura tano.
Hapana.
Amen. Thank you. God bless you. Ni furaha. Ndio hiyo. Ndio hiyo. God bless. Thank you.
Mkiniona hivi mnajua hali yenye nilikuwa naye, lakini nilisema sitakaa hapo. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kama nifanye nini? Niondoke nikuje nishuhudie wajukuu. Nikiongea, Bwana abariki.
Amen. Makofi kwa mama wetu. God bless you. Kuna furaha inafanya machozi iteremke katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaendelea vizuri. Pastor Ben, huyu ndiye manabii wa huku. Siaseme kitu dakika moja. Makofi kwake. God bless you.
Amen. Simuniinulie tu mkono wako. Jameni, kwa furaha ya ushindi. Langu kwanza ni kukukaribisha wewe katika nyumba hii, jinsi ukiwa umekaribishwa sana. Na jambo lingine na ambalo ni nzuri, nyumba hii nimepika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi. Baada ya hii tunakutana pale ili tukule. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu kusema ni asante sana kwa sababu ya Mungu kufanikisha jambo hili. Mimi kama kuna mtu ana furaha kubwa ni mimi, kwa sababu nimeomba, nimeomba, nimeomba mpaka kijana yangu nilipewa na mama, nimemtunza, hata anaelewa, tumeomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati alipofika nikasema Mungu tuendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jamii jipya ya Sammy and Grace, Mungu ambariki sana.
Amen.
Alafu nigeuke kwa baba pastor, Mungu akubariki sana. Haleluya.
Amen.
Wakati wote kuna ushindi, kuna kuaga na shida. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ni ushindi, na wacha nikwambie, kama kuna mtu anasikia mbaya ni shaitani wa ujana. Yehova Ngai atukuzwe, kwa sababu leo tunawachana na yeye, majaribu ya ujana tumeyapungia mkono, hakuna tumeyashi.
Shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sherehe hii karibuni sana. Mungu awabariki.
Makofi kwa Pastor Ben. Makofi mazuri. Pastor wetu Maina. God bless you. Huyu ni baba wetu, wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Na watu hawana furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kipindi ambacho kimekuwa mbele zetu. Majina yangu nisisahau, naitwa Pastor Joseph Maina, nahudumu na kanisa la Wamwini AIPCK.
Amen.
Na hili jambo limenifurahisha sababu wale ambao wamesimamia harusi hiyo ni watoto wangu. Si Mungu awabariki sana.
Makofi. Makofi mazuri Pastor Simon. Makofi. God bless you.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. God is good. Majina ni Njuguna Simon Sami wa Grace. Grace wa Sami. Si Bwana wabariki na waongoze maisha mazuri.
Amen. Amen.
Asanteni sana.
God bless you. Makofi mazuri. My fellow deacon. Makofi mazuri. God bless.
Oh, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Salamia mwenzako, mwambie ndoa kinyonga.
Hali yake nyoka.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Congratulations sana. Tumeshukuru sana na Grace kwa sababu ya kuvumilia hadi mwisho. Maandiko yanasema watakaovumilia hadi mwisho wataitwa nini? Washindi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Umeshinda katika ujana, Mungu uzima awabariki. Na muendelee hivyo, tazidi kumwombea. Karibuni kwa uzee, kwa wazee tuweze kusukuma gurudumu hadi pale Bwana atapenda.
Ni kuzuri. Amen.
Majina yangu ni Deacon John Geshoe, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na hudumu na kanisa la AIPCA.
Amen.
Sam amekuwa rafiki, mchungaji amekuwa rafiki, tumeandamana na tunashukuru. Mungu azima awabariki.
Makofi mazuri. My pastor. Thank you.
Madhabahu ikiongozwa na askofu wetu pamoja na jamii yetu, wakiongozwa na kukaa pale na shosho wazazi wangu, inueni mikono juu muonekane.
Amen.
Na niko na mke wangu hapa pia, kwa sababu ni mchungaji na yeye anaweza kusimama.
Asimame tumuone.
Wewe simama juu, wewe wakuone.
Ehe. Thank you. God bless you.
Katika jina la Yesu, Bwana asifiwe. Naitwa Askofu Jonah Mwangi wa makanisa ya Baptist hapa Trans Nzoia. Nilikuwa nataka kusema mambo mawili kwa huyu ni msichana wangu.
Ehe.
Baba yake ni ndugu yangu. Mimi ni ndugu yake mdogo. Kwa hivyo niseme maneno mawili tu.
Amina.
Nilikuwa nataka kusema ya kwamba kijana umepata mke. Wanjiku ni mtu wa heshima na hana maneno mengi. Vile tunamjua na vile tumemlea, hana maneno mengi na ana heshima na sisi wote. Kwa hivyo najua Shiko utakuwa na heshima pia kwa hiyo familia umeenda. Hao ni wazazi wako, umepata wengine.
Amen.
Waheshimu na mtakaa vizuri. Namba 2, kijana yangu tumekukaribisha. Sasa tumejua tumeongeza vijana wengine katika familia. Lakini nilikuwa nataka niseme ya kwamba kuna mambo kadhaa ambayo ni vizuri kuyazingatia kwa hiyo ndoa ndio isimame. Moja, ni vizuri kusoma mwenzako umuelewe. Na wewe msichana usome mzee yako umuelewe. Namba 2, Ni vizuri wewe msichana umheshimu mume wako peke yake, na kijana yangu umpende mke wako kwa moyo wako wote, kama vile tumekubaliana na vile umekiri hapa mbele ya askofu.
What?
Na jambo lingine nilikuwa nataka kusema, kile kitu ambacho kinadumisha ndoa ni kuvumiliana na kusameheana makosa, kwa sababu kila mtu ana weakness yake. Ndio hao wote tumefika mahali tumefika, tunasameheana na kuvumiliana wakati wa makosa. Jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kusema ni kwamba ukitambua udhaifu wa mwenzako, hata wakati utakuwa na shida, utakuwa unajua udhaifu wa mke wangu ni huu, udhaifu wa mume wangu ni huu, na utajaribu kutengeneza ili msikwaruzane. Kwa hivyo Bwana awasaidie, na sisi wazazi tuwabariki hawa watoto.
Amen.
Mungu awasaidie muishi maisha kama vile mmekiri mbele ya askofu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba.
Amen. Makofi, makofi kwa askofu wetu. God bless you. Reverend Maina. Makofi kwa Reverend wetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Bishop na wachungaji wote na wote ambao wamekuja kushuhudia harusi hii, nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Kwa majina naitwa Mchungaji Maina Gidraf, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hubiri na kanisa la AIPCK pale Kiungani. Si Mungu awabariki sana.
Amen. Makofi kwa Reverend. God bless you. God bless you. Welcome. Makofi mazuri.
Praise the Lord.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wahota gũkena gĩkeno kĩa akeni arĩa makenaga thĩinĩ wa gĩkeno kĩu makenaga magakenũka.
Magikenaga.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Wanjikũ nĩ mwarĩ wa maitũ. Mwathani arogocwo. Ndĩna mwarĩ wa maitũ wĩtagwo Wanjikũ, na rĩu ona nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩake nĩngũrehaya nyine rwĩmbo na ndikũrĩa mahinda nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Wanjikũ, tondũ Wanjikũ nĩ mwarĩ wa maitũ ũrĩa ũnjokete na thutha. Mwathani arogocwo.
Nina sister.
Harĩtwa njĩtagwo Pastor Mbũrũ Kimani, gwitũ nĩ Gatũndũ South, na ngoragwo na kanitha wĩtagwo Joy of the Holy Spirit and Holiness, na Ngai nĩ mwega, nĩ niĩ mwanjiristi wa kanitha ũcio, na Ngai witũ nĩ mwega. Na igũrũ rĩa macio mothe rĩ, ngoragwo ndĩ mũini, tondũ niĩ ona ujana wakwa ndũrĩte ũini-inĩ. Mwathani arogocwo.
Amen.
Rĩu rĩrĩa mũndũ nguona akĩina, njiguaga akĩambambwo ngoro, nĩũiguaga kwambambwo, ĩ ũkambambwo ũkaigua mzuri mzuri, ũkaigua mzuri mzuri sana.
Anasema kwa babu.
Bwana asifiwe sana.
Ndio hiyo.
Niĩ ndirĩ guoya nĩ tondũ arĩa metĩtwo rĩ, nĩkĩo magĩtonyaga. Mũndũ ũtetĩtwo nĩ agĩthiaga jameni.
Kabisa.
Rĩu rĩ, reke nyine rwĩmbo rũkũmũrathima.
Haikiaji.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Mbeũ ici nĩ iria theru ciendirwo nĩ Petero, kwa inyuĩ andũ arĩa atheru, mũgĩe na maciaro mega. Yũkei ithuothe, ũhande mbeũ ici, nĩguo tũgatware ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ariũ a Ithe witũ, iguai mũmenye na ma, kahinda kwamũrĩte, aroreheire mũriũ, kĩirie inake, na inyuĩ mwĩtige na Ngai, na ndakamoĩka, mũgĩtongana mahinda, metĩkio na ũthingu, na ũgĩ mũingĩ wa ngoro, akwĩri ũcecererwo, merirĩria moru make, na ethukĩrĩria kaidu, ĩgĩkorwo nĩendani, ariũ a Ithe witũ, arĩa matana ũguo, ngoro ciao nĩ ndumumu, aharũka na matuĩke magĩthũka, ĩrĩrĩa maiganĩirwo, aya mabate, ĩtũmathambia, atuĩke ciana cia Ngai, ĩtĩkia na ũthingu, na ũgĩ mũingĩ wa ngoro, amini ũmenyererwo, merirĩria moru make, aũgirĩrĩria, uge na iduka, na ũrĩendani, ariũ a Ithe witũ, gĩkeno, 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 tũkenere Mwathani, mũingagia gĩkeno, gĩkeno,
Makofi. Makofi.
Tũkenere Mwathani na mũithi gĩkeno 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 tũkenere Mwathani gĩthuri gĩkeno gĩkeno haleluya gĩkeno gĩkeno tũkenere Mwathani ũmũthĩ gĩkeno gĩkeno haleluya gĩkeno gĩkeno tũkenere Mwathani.
Amen. Makofi mazuri. Man of God from West Bridge. Man of God, karibu sana. Makofi mazuri.
Askofu Njoroge, karibu sana Moi's Bridge, pamoja na wachungaji wote, Bwana na bi harusi na wageni wote na wandugu na wadada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari zenu?
Mzuri.
Mimi ni mchungaji Njogu, nafanya kazi na ushirika wa Kenya Assemblies of God hapa Moi's Bridge. Nimefurahia kuhudhuria hafla hii.
Amen.
Kijana huyu aliniletea kadi na baadaye tukakutana nikiwa na kijana wangu, nikaona wanajuana na nikamwambia nitahudhuria. Na nimebarikiwa and God bless you so much.
Amen.
Niliandamana na kijana wangu anaitwa Pastor Paul. Pastor Paul, can you wave where you are?
Simama ufanye hivi. God bless.
Thank you so much.
God bless you so much. Makofi kwa pastor wetu. Mungu akubariki sana na kutende mema. Reverend Chege, karibu sana. Makofi.
Bwana wetu asifiwe. Askofu wangu Assistant Bishop Njogu pamoja na Deacon Mwangi Kanye pamoja na wachungaji wote na shirikani wetu, hamjambo katika jina la Yesu. Wanandoa hamjambo, wazazi hamjambo, washirika wote hamjambo. Bwana wetu asifiwe. Yangu tu ni furaha kwa sababu najua kwamba kilicho na mwanzo si kiko na mwisho. Basi mwanzo tulianza na sasa leo tunafunga hiyo chapter na tuanze chapter nyingine. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mambo yote imekuwa mbele zetu, licha ya kwamba kuna mamilima na mabonde, lakini zaidi ya yote tumetokelezea. Si Bwana awabariki. Kwa majina yangu naitwa hivyo, mmesikia kwamba Reverend David Chege Mshina, na niko na mke wangu tu, ningependa tu aibu mahali alipo, maana alikuwa amekuja. Asante, ndio huyo, Bwana akubariki sana. Na kwa hivyo kwa nafasi hii nimewakaribisha sana hapa Eldoret Parish katika ndoa hii ambayo ilikuwa ya siku ya leo, na nashukuru Bwana ni kwa sababu jambo lote limewezekana kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Na kwa nafasi hii nikabidhi ashirikoni wetu ili aweze kutuletea bishop. Karibu sana.
Makofi mazuri. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusalimiane. Unajua kile kitu mimi kimenishangaza, kumbe neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu ni kweli. Na wewe ukiwa hapa kama unasema ama umeokoka, amini neno la Mungu juu ya maisha yako, kwa sababu leo hii tumeshuhudia neno ambalo Mungu alisema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18 ya kwamba
Amen.
si vema huyo mwanaume awe peke yake. Leo hii sisi ni mashahidi ya kwamba neno la Mungu ni kweli, na kama tumeshuhudia neno la Mungu ni kweli, ni uamini ya kwamba wewe ambaye unamwamini Kristo, mbele yako ni uzima wa milele peke yake, hakuna mambo mengine.
Amen.
Mtu akikwambia mambo mengine, mwambie hiyo mimi sijui. Mimi najua neno la Mungu ni kweli.
Kweli.
Fuata neno la Mungu na maisha yako mbele yako utakuwa na furaha. Bishop, Bwana akubariki sana kwa dhabihu hii ambayo umetutolea pamoja na mwanafunzi mwenzako Reverend Jobu. Sometimes unajua wanafunzi wakionana hivi, Biblia inasema ya kwamba wakati Elizabeth na Mariamu walipokumbatiana, watoto kwa tumbo walicheza. In fact, wakati mnapoonana mtu mnajua kuna kumbukumbu linatokeana. So unajua ya kwamba kama kuna mtu ana furaha kukutana na mwingine ni Reverend Jobu na Bishop Njoroge. You are feeling good.
Amen.
Na hivyo hata sisi tuna feel good because now Samuel and Grace, you are now the living testimony ya kwamba with God
Wow.
All things are possible. Wenye walikuwa na shaka wakiwa vijana, leo Samuel na Grace wamethibitisha ya kwamba neno la Mungu ni kweli.
Kweli.
Vijana wanaweza kusimama na wakavuka daraja wakiwa bado ni watakatifu. Atukuzwe Bwana Yesu. Jambo moja ambalo limenifurahisha ili nimlete Bishop kwa ajili ya mashauri, na kile kitu mimi nataka nikwambie, si kwamba sisi tuliooana miaka 35 Bishop ati kwamba tumefaulu. Kuna mambo tunapitia. Kwa hiyo unaposhauri na kusimama, simama hata kwa ajili yetu. Usifikirie tunasimama kwa sababu ya Samuel. Hii ni opportunity, hii ni opportunity tumepewa tu. Samuel na Grace wapatikane ndio na sisi tuponee hapo. Hapana fikiria tuko sawa sana.
Amen.
Ni wewe utatufanya sawa kwa neno la Mungu kupitia kwako. Atukuzwe Bwana Yesu. Sababu neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 11 mstari wa kwanza. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi. Samuel na Grace, ili mfike mahali mmefika, kuna lugha mmekuwa mkiongea. Si ni kweli Grace? Si ni kweli Samuel? Hiyo lugha msibadilishe. Hiyo lugha msibadilishe. Sababu ndani ya hiyo lugha muweke Mungu ndani.
Amen.
Na wakati walikuwa na lugha moja na usemi mmoja, Biblia inasema ya kwamba hiyo lugha moja na usemi mmoja ulifanya Mungu awache enzi yake mbinguni, akuje ashugulie na aone ni nini hiki kinaendelea hapo. Kitu nataka niwaambie, msipungukiwe na utukufu wa Mungu. Sababu utukufu wa Mungu ulipokosekana ndani ya hiyo lugha na usemi, Mungu aliwaharibia lugha. Huyo anaitishwa kijiko analete jembe. Kwa hivyo tafadhali, hiyo lugha na usemi huo endeleeni nao. Mimi naitwa Shiriko Nikanina, Yesu ni Bwana, ni mhuduma katika kanisa hili la AIPCK hapa Trans Nzoia West. Naomba tuombe kwa sababu ya neno la Bwana. Na kwa sababu tumekaa jana sana, si tusimame tu kidogo. Tusimame ili tuombe kwa ajili ya neno. Unajua wewe ndio product ya neno. Kwa hivyo unaposimama unasema neno lililoniumba. Tuamini na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Tunakushukuru mchana huu wa leo Baba wetu.
Ndio Bwana.
Mungu wetu, haijakuwa rahisi safari hii yote kufika mahali ambako tulikuwa hata wakati wa asubuhi, lakini leo hii Baba wetu imekuwa ni historia.
Yes.
Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni. Mtumishi wako Bwana wa majeshi anaenda kusimama kama vile Bwana ulivyosimamisha safari ya Israeli, ili Mungu ujipatie kuhani atakayekuwa anatoa dhabihu kwa niaba ya wana wa Israeli. Mungu wetu wa mbinguni, naomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu awe juu yake, hata na sisi tulio mahali hapa Bwana, yale tunapitia ambaye Bwana wa majeshi hayatutii moyo na matumaini. Leo Bwana tutoke hapa tukiwa na ufunuo mpya, tukiwa na lugha mpya, na Baba wetu wewe utukuke hata katika ndoa zetu Jehova. Nao huu mwanzo ambaye Bwana umeanzishia Jehova Mungu wa mbinguni, Samuel na Grace, Mungu wetu kakutukuze wa Bwana. Bariki mtumishi wako anaposimama, Roho wako Mtakatifu awe juu yake, kampe mafunuo kwa ajili ya kila nafsi iliyo mahali hapa. Kwa utukufu wa jina lako twaomba tukiwa na imani. Amen. Karibu sana mtumishi wako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupa neema hii tena ili tusikie neno lake. Najua kama vile wengi wamesema, na kweli leo ni siku njema, ni siku nzuri. Ni kwa sababu kijana wetu Sami amepata mke ama amepata jiko, ndio wanasemanga Waswahili. Na ninashukuru sana. Kitu ninataka kusema tu, bado naendelea kwa appreciate kwa sababu ya kuvumilia, kwa sababu ya kushikilia kazi hii. Na jambo tu ningesema, najua mtu ambapo anapooa kuambia nipashe sasa, licha ya majukumu yako, lakini usisahau kazi ya Mungu. Kile kitu mtu mahali ulimepata mazuri, usitoke hapo. Ukiwa na umeongezewa ni privilege Mungu amekupa, amekupeleka to the next level na amekubeba, hata wewe najua tu amekubeba. Kwa hivyo wewe kaa kwa Mungu, Mungu atakusaidia. Yeye anajua ako na destiny yako na atakufikisha mahali panapofaa. Kwa hivyo nina shukrani sana nikisema kweli, you have made us proud.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea juu ya kujenga katika upendo na katika Mungu. Kujenga katika upendo. Nataka tuende kwenye kitabu cha Mithali. Ni Mhubiri mlango wa 4. Nitaenda haraka sana sababu sitaki watu wachoke. Nitaenda haraka sana. Nitakuwa mfupi wa mambo kwa sababu najua mambo tumesikia mengi. Leo ni kukumbushana tu kwa kidogo. Nimesema ni Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 9. Mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi. Mhubiri ni 4 mstari wa 9 mpaka 12, nasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja wao watamuinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake angukapo, wala hapana mwingine wa kumuinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto. Lakini mmoja aliye peke yake tu aweza kuona moto? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga. Wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwandishi wa kitabu hiki, anaongea juu ya watu wakiwa wawili. Anasema afadhali kuwa wawili, muwe wawili kuliko mtu mmoja. Na ndiposa Mungu mwanzo kule akaona, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo inasema ati Mungu akaona si vema mtu huyu akae peke yake, bali nitamuumbia mtu wa kufanana na yeye. Na hivyo hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa ndoa. Hapo ndipo mwanzo, sababu yule ambaye ni mwanzo wa ndoa, yule aliyeunganisha watu kwanza alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Mungu akatupa na upendo, tuwe na upendo ili tujenge maisha yetu ama ndoa yetu katika Mungu. Na ni kwa nini? Kwa sababu mkiwa wawili ni afadhali kushinda mtu mmoja. Na hata anasema nini? Ati kamba ya nyuzi tatu ni ngumu sana kukatika kwa sababu imeshikana. Hivyo hivyo ndivyo watu wawili wakiwa wameshikana, wakikaa kwa pamoja, mambo yao yataenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ili ndoa isimame na ili tujenge katika upendo, kitu kimoja kile mtu anatakana kutunza ni communication. Kwa ndoa kunahitajika communication. Hii communication zetu ziwe sawa. Yaani wakati mna maongezi yenu na mapatano yenu yawe, wakati wowote utakapoona kuna communication breakdown, kuna shida. Hivyo ndivyo Mungu, Daudi anasema nini? Wako pamoja, watu ambao wako kwa nyumba moja wakiwa na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile kitu kinahitajika ni nini? Ni umoja. Haleluya. Umoja. Na watu wakiwa na umoja mambo yao yatakuwa smart. Hakuna mtu ambaye hata mkiwa hawana chakula, hata mkikosa mafuta, hata mkikosa kitu mboga ya kukula ugali, mkiwa na umoja, hata mkikaa mtakuwa, hakuna mtu atajua shida zenu. Lakini once umoja utakosa, mambo ya nyumba hiyo yamejulikana. Kwa hivyo ninakuja kuambia nini? Sami, kulinda nyumba yenu ni kuwa na communication na kukaa kwa pamoja, na hali muwe na umoja. With that unity, mkae kwa pamoja, mseme kwa umoja. Angalia Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo 11 inasema nini? Ati samalizie dunia ilikuwa na usemi mmoja, watu walikuwa na lugha moja. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wakaambiana, hatutaenda, hatutawatawanyika juu ya nchi. Hapana, hatutaenda kama vile Mungu anataka. Sisi tutajenga mnara na mpaka tupeleke kule juu ili tujijengee jina. Mpaka Mungu wakiwa kule juu akasema hapana, na tushuka tuende tuone hii watu ni kitu gani wanafanya, sababu tusikicheza na hii watu siku moja tutawapata hapa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa wakati aliposhuka Mungu akakuja akasema, wakati alipoona kazi ambayo inafanyika, alisema hawa watu ni sauti, watu hawa ni lugha moja, watu hawa wana nia moja.
Wana roho moja, wana usemi mmoja, na chochote wamekusudia kukifanya hakuna mtu ataweza kuwazuilia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo akasema ni tufanye nini ili kazi hii isimame? Akasema tutawabadilisha lugha. Haleluya. Na hapo ndipo kukapatikana kuna kabila hii na kuna kabila hii. Biblia inasema nini? Mnara haukujengwa tena na watu wakatawanyika katika juu ya nini? Ya nchi, kwa sababu hawana usemi mmoja. Naye nyumba ya watu wawili, kama baba na mama hawatasema kwa sauti moja, nyumba hiyo kile kitu iko mtaionaga tu, lakini hakuna mahali inaenda. Haleluya! Hakuna kusonga, watasonga sababu hawasemi kwa sauti moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kukiwa na umoja, nimekuja kuambia nini? Mkisema kwa sauti moja mtaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu kinafanya watu waendelee ni kwa sababu wanavuta pamoja, ni kwa sababu wanabeba pamoja. Kwa hivyo ni kile kitu kinaweka ndoa ni upendo huo wa kuwa katika umoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema nini? Bwana asipojenga mji, asipojenga nyumba, wa ujengao hapana fanya kazi nini? Zaburi 127 inasema Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Kwa hivyo kile kitu kinahitajika ni mweke Mungu mbele. Wekeni Mungu mbele. Mkitaka nyumba yenu ama ndoa yenu isimame, wacheni msingi wenu uwe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kwa nini? Marriage is God's design. Ni Mungu amepanga mpango wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndoa it's not man-made. Si ya wanadamu wamepanga, ni Mungu mwenyewe alipanga. Na ndiposa anasema nini? Akaandika Mwanzo kwenye mlango wa Mwanzo 2:24 inasema ati naye kijana atamwacha mama yake na baba yake, na msichana atamwacha baba yake na nani? That is God's design. Ni Mungu alipanga. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Nasi tukitaka ndoa zetu zikae, tukae katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Love must lead the way. Upendo ndio unatakana kuongoza mambo yenu ya nyumba yenu. Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia simu za hawa watu sasa, unaona babe walikuwa wanaandikiana message smart. How are you feeling, my dear? How are you? Umeamka? I miss you. I feel you. Siko hizo. Sasa siendelee hapa namna gani? Mkitaka kujenga upendo ni kufanya nini? Kuendeleza, kuendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wowote yule utakapokosa kuona upendo, kulimia upendo, upendo ule hautakuwa. Limbia upendo ule. Make God to be the center of everything. Yaani Mungu akuwe ndiye chochote kile katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Praying together. Hallelujah. Kuomba pamoja. Forgiving quickly. Kusameheana haraka. Si mtu wa kukaa kiwiki mwezi mbili amenyamaza, haongei na mwingine. Kuwa mtu mwepesi wa kusema I'm sorry. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kana kwamba wazee tunakuwaga na shida sana, lakini ni vizuri Grace tuelewe. Ukiona tumenyamaza na ujue tumesema sorry. Hapa namna gani wazee? Labda wakati mwingine unajua kusema sorry inakuwaga mbali sana. Lakini vizuri ujuage mtu huyu, yani lazima ujue mtu amekuwa remorseful. Mtu huyu amekubali. Amekubali huyu amekubali. Amekubali makosa yake. Unajua mzee naye wakati mwingine tunakataka kusukuma mpaka kwa kona. Lakini nashukuru wa mama. Na mama ni wepesi. Mnaongea na yeye kama amekosa saa hiyo, kama amekosa anaanza kulia. Yaani kumaanisha hata yeye anapona haraka. That is stress management. Inaenda ikiondoa.
Na kusema sorry inakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Letting God to guide your family. Kuachilia Mungu aongoze familia yako. Yaani kuwa God centered. Kupea Mungu mambo hayo awasongeze na awainue. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Mambo haya yote tukiyaweka kwa Mungu na tupange nyumba yetu simame na Mungu na tuweke mambo yetu kiungu. Nataka niwaambie ama nikuambie, hii ndoa yako haitakuwa na shida. Wakati wowote mwanadamu alipotoka kwenye mpango wa Mungu, hapo ndio shida zilianzia. Hapo ndio shida ilipata. Lakini wakati wowote mtu anakuwa, tumeambiwa kuomba pamoja, tumeambiwa kuomba msamaha haraka, tunaambiwa kuongozwa na Mungu. Mambo hayo yote ikiweko, shida itatokea wapi? Si nyumba hii itasimama. Kwa hivyo nataka kuambia nini? Bwana awape neema nyingi. Bwana asimamishe ndoa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua Mungu ni mwaminifu. Destiny zetu wakati mwingine kuna mambo mengine, milango mingine inakosaka kufunguliwa kwa sababu unajulikana ukiwa peke yako haitafunguka. Lakini mkiwa wawili itakuwa anafungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Sami ni kumaanisha milango sasa imeshafunguka. Na sasa you are there to pursue your destiny. Kuambia Mungu kile uliniwekea, basi Bwana sasa nipe. Na Mungu ni mwaminifu, nao atakupa. Kwa hivyo ninataka niwaambie Bwana awape neema hata wale tuko kwa ndoa. Ni vizuri tuweke mambo yetu kwa Mungu. Ni vizuri Bwana atuongoze. Ni lazima let us walk together with a purpose. Marriage is partnership. Bwana Yesu asifiwe. Not competition. Ndoa ni partnership, ni kusema nini? Ni ushirikiano, si mashindano. Hapana. Ndoa ni kushirikiana.
Yes.
Ni watu wawili wamewekwa pamoja. Ni kama watu wako kwa kaburi moja. They share. Unajua watu wengine, unajua wageni waambie Mungu naye amepanga mambo haya ikiwa shida sana. Already sasa unaona vile tumefanya leo. Grace kwake sasa akiingia kwa nyumba ya hiyo nyumba ambayo ni ya Samuel. Already kila kitu ni chake. Tunaelewana? Si hivyo ndivyo hivyo? So that is partnership. Kwa hivyo ni kumaanisha hapo hatuendi mashindano, tunaenda muungano huo. Tusimame na tusogeze. Na ninajua ndoa hiyo Bwana atasimama nasi.